السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuwa miongoni mwa watu ambao kwamba wamefikiwa na siku bora, siku ya Ijumaa, siku ambayo kwamba hapana shaka kwa Waislamu ni siku tukufu. Hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia fursa kama hii. Ni lazima na ni wajibu kama Muislamu kutekeleza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kituambia, wala in shakartum la azidannakum, wallahi ikiwa mutanishukuru, ikiwa tutakuwa ni waja ambao kwamba ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo, na ukijiona we ni miongoni mwa watu ambao kwamba hukosi kusema alhamdulillah, yani kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yoyote alokupatia, ima ni kubwa au ni ndogo, ujue wewe uko katika aya nyingine ya Mwenyezi Mungu akizungumzia waja wake akisema wa qalilum min ibadi yashakur. Angalia, Mwenyezi Mungu amejitegemeza yeye na waja kadhaa, hakusema wakathiru ne. Wazungu wamekuja wakasema majority wins, na sisi sote siku hizi majority majority. Mwenyezi Mungu hakwambii majority, akwambia wa qalilum min ibadiya, na kidogo na wachache katika waja wangu, ibadi, waja wangu, bimaana sote ni waja Mwenyezi Mungu, lakini kidogo, wa qalilun min ibadi yashkur, ni wenye kushukuru. Je, suala liko hapa, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja, bali ya kila binadamu atakikana au hujijua nafsi yake. Ndio Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu hukariri katika kila khutba tukisema, Amirul Mu'minina Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa hakosi kuambia maswahaba na wenye kumfuata, akiwaambia kuwa hasibu anfusakum, account yourselves, jihesabuni nafsi zenu. Si wao tu, mpaka sisi leo tujihesabuni nafsi zetu, tangu asubuhi mpaka hapa tulipofika. Mara ngapi msema alhamdulillah, wala in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu atatuzidishia ikiwa tutasema alhamdulillah. Leo Mwenyezi Mungu ametuafikia tuje msikitini mapema. Ni neema, si neema hii? Tulitaka sisi kuja msikitini mapema, kwani wale ambao kwamba wamechelewa au wameshikika na jam au dharura fulani, labda walitaka kuja mapema, wakatoka mapema kuja msikitini, lakini dharura ikawazuia. Ikawa wewe Mwenyezi Mungu amekupatia bakhti kuja msikitini, suala ulisema alhamdulillah, kwa Mwenyezi Mungu amenichagua miongoni mwa kuja mapema.
Kwa hivyo lazima ikhwatul aman tujaribuni sana tuzoee neno la alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali zetu. Pili, tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kutuwafikia, kutujaalia tuwe katika watu ambao kwamba wameingiliwa na siku ya Ijumaa. Si kwa nguvu zetu kutaka kuamka leo Ijumaa. Wangapi walitaka, lakini Mwenyezi Mungu siku zao zishafika akawachukua. Kwa hivyo ni fursa Mungu ametupatia. Kila breath ukichukua, kila pumzi ukichukua, kila siku mpya ukiamka, huwa ni Mungu amekuchagua kukupatia what new will you do, kitu gani kipya utafanya. Kwa hivyo hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu pia kutujalia, kutuwafikia kuwa miongoni mwa watu wa kuikuta kuswali swala ya Ijumaa. Insha Allahu Taala, kama tunavyojua tuko katika holidays. Tuko katika holidays. Utla. Na utla yenyewe twaijua ni kubwa sana. Tushamaliza mwezi na mwezi wa pili wamalizika. Mada yetu tukapendelea kila wakati sisi Waislamu huwa twalalamika maskuli, twalalamika matuitions, twalalamika kila kitu ili kuonesha kuwa we are on the right, hatuna makosa. Ni sababu zimetuzuilia tu, ni maskuli, principles, ni rules za skuli zimetufanya mpaka haki za Mwenyezi Mungu tuzikate, haki za Mwenyezi Mungu tuziruke, tumnyime Mwenyezi Mungu haki yake. Je, haya ni ya kweli? La pili, ndio mada yetu ambayo kwamba twaipigania tuizungumzie kwa huu wakati kwa tuko nao. Mada yenyewe ni kuwa kama sisi wazazi, al-aba, wazazi, especially sisi wa kiume, masuliyatina, masulia yetu sisi wazazi kama wazazi wa kiume. Kwa lugha nyingine ulama akatuambia ittaqullaha fi auladikum, tumche Mwenyezi Mungu, haki ya kumwogopa Mungu katika watoto wetu. Kwa hivyo masulia yetu sisi wazazi kwa watoto wetu, siku ya kiyama tukenda kusimamishwa kuulizwa, hutosema skuli ilikuwa sababu, sababu sasa tuko holiday. Taka mtu ajipime, hasibu anfusakum, tujihesabuni nafsi zetu, ni kweli maskuli ni sababu au ni sisi kama wazee, wazazi, waalimu ndiyo sababu ya kuwafanya watoto wakose haki za Mwenyezi Mungu? Takuja kuzungumzia moja baada ya moja. Leo tuko katika kipindi kikubwa cha utla. Tumemaliza takriban mwezi na tujiangalieni, ni wa kweli katika tunaoyazungumza, tunaoyadai kuwa mtoto yuwakosa mpaka kuswali salatul fajri msikitini kwa sababu school basi itamkimbia. Watoto swala ya adhuhuri, alasiri, magharibi wakosa kwa sababu ya tuition na kustay skuli. Twalalamika namna hiyo, twalalamika kuna tuitions, watoto madrasa hawaendi. Je, haya yote ni ya kweli au sisi ndio warongo? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia kullukum, kila mmoja wenu, sote wazazi, walimu, viongozi, kullukum, sote ra'in, sote ni wachunga. Bimaana mchunga, bimaana wewe una jambo ambalo kwamba wali take care of, waliangalia, kama ni kazini, kama ni nyumbani, kama mzazi kuangalia watu wako wa nyumbani. Hadithi ya Mtume ikiendelea ni ndefu. Mtume akataja wa kwanza akasema arrajulu, mwanamume.
Sisi wanaume, katika watu waliotajwa, wanaume wakiwa wa kwanza, wakaambiwa nyinyi wanaume ni masul, tutakwenda kuulizwa kwa kile Mwenyezi Mungu alichotupatia ndani ya majumba zetu, ima ni wake zetu, ima ni watoto wetu, kuwa ni masul, tutakwenda kuulizwa, ni masul, tutakwenda kuulizwa. Kila mmoja wetu atakwenda kuulizwa. Huyo mtoto tulokupatia ni neema. Tumeambiwa katika Qur'an, almalu walbanuna zina, ni pambo. Hawa watoto ni mapambo katika nyumba, ni kiburudisho, ni neema Mungu ametupatia watoto. Je, hii neema tulopewa, hii baraka blessings ulopewa ya mtoto, ulitumia vipi hii blessings? Kwa sababu imma itakuwa ni neema ama itakuwa ni nikma. Kwa sababu ya nini? Imma mtoto atakuwa ni blessing au atakuwa ni nani? Si blessing, itakuwa ni nikma. Atakwenda kukushtaki siku ya Kiyama. Tukaambiwa almalu walbanuna, bali kuambiwa ni zinatu hatu dunya, tukaambiwa innama amwalukum wa auladukum fitna. Vipi huku Mwenyezi Mungu atuambie hikma gani? Huku ni zina, ni pambo. Aya nyingine atuambie ni fitna, kwa sababu kitu chochote ima kitakuwa ni blessings ama itakuwa ni fitna. Simu yako na uibeba, ima itakuwa ni blessing kwako wewe kwa kuangalia vitu vizuri, ama itakuwa ni fitna kwa kuangalia mambo machafu. Kwa hivyo kitu chochote tukiishi, ima katika mambo mawili, ni kizuri ama kibaya. Na mwenye kukifanya kizuri na kibaya ni sisi ambao kwamba twamiliki. Sisi wenye kumiliki ndio twafanya neema, kitu kiwe na neema au kiwe ni nikma. Kwa hivyo hawa watoto ambao tumepewa ni masulia. Leo siku skuli zimefungwa, tumejiuliza watoto wetu swalatul fajri waswali msikitini kwa jamaa? Twalalamika skuli. Skuli leo hakuna. Leo watoto wetu, tuzungumze saa hizi wakati wa Ijumaa, wewe kama mzazi umekuja msikitini. Hatuzungumzii ambao kwamba wafanya kazi mbali, twazungumza hawa ambao tuishi karibu, tuna uwezo kuja na watoto wetu. Mtoto wako yuko wapi saa hizi wakati wa Ijumaa? Utakwenda kuulizwa shekhe. Twalalamika watoto wetu hawana time. Time iko. Leo tuna time ngapi ambao kwamba twaeza kuwa wewe na mtoto wako una faragha kuzungumza, kuketi naye? Siku za skuli watu wako mbio, twafukuzana, ngia toka, tuko marathon. Sahi wakati watoto ambao kwamba wako utila. Je, ushaketi na mtoto wako kumjasusi kuwa wewe mtoto wangu swali wapi swala ya alfajiri, au we mtoto wangu swala ya alasiri? Kama baba huko nyumbani ukiregea uliswali wapi? Nani ameswalisha swalatul maghrib, sura gani imesomwa? Hivyo ndivyo kwa tukilelewa. Leo tutakuwa na wasiwasi mtoto hajaingia wakati wa lunch. Ijumaa watu wala, mwanangu yuko wapi, mbona hajaingia? Magharibi au isha wakati wa kula una wasiwasi kwa kula, huna wasiwasi mtoto akutia motoni. Mtoto ndio sababu ya wewe kuingia peponi au motoni, mbona hujaswali? Fa aina tadhhabuna, twenda wapi? Ndio Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akisema min barakati salahil abai, katika blessings, katika baraka za kuona yule mzazi ameongoka, mzazi kwa katika njia ya sawa, ni kupata huku mtoto ambaye kwamba yuko katika siratul mustaqim, njia iliyonyoka. Kwa hivyo kila tukilia twasingizia, natumia neno twasingizia kwa sababu tuangalie namna tunavyojidanganya wenyewe. Twajidanganya wenyewe, tudanganye Mwenyezi Mungu. Namna tunavolia skuli imetukua wakati. Leo skuli zimefungwa, mwalimu wa madrasa hana wakati wa kusomesha. Yasikitisha, mwalimu haja kuambiwa shekhe, hufungi madrasa, huchoki na wewe utakwenda kupumzika.
Aniambie mwalimu aulizwa namna hiyo, huchoki? Skuli shamuuliza mwalimu huchoki? Nakusikitisha. Bali wataka kufunga katikati ya mwezi au mwisho wa mwezi, waambiwa watofuta pesa za holiday we mwalimu. La haula wala quwata illa billah. Namna tunavyotukanwa walimu wa madrasa. Kwa hivyo tukitaka watoto waongoke, tuwahifadhi wakati wa holiday, jambo la kwanza ni sisi wazazi wa kiume. Sisi wazazi wa kiume tuna masulia makubwa. We are the head of the family. La kwanza tufanyeni kama Saidina Luqman, Nabii Luqman alivyompatia wasia mtoto wake akimwambia nini? La kwanza, ya bunayya, ewe mtoto wangu, la tushrik billah. Na hapa shirki si kuwa mtu aabudu masanamu tu. Leo tumeingia katika shirki ambao kwamba bila wenyewe kujua, shirki ambao kwamba twaweza kuifanya tukaona ni simple, jambo rahisi tu. Leo kama wazazi tumekuwa kuketi na mtoto wako kumwambia, kumwongeza jambo la kheri, hili ni sawa, hili si sawa, ili mtoto asiingie katika makosa. Hatuwezi. Vipi? Angalia ikiwa skuli ziko, je, mtoto yuanyoa chinja? Atuulizana, je, mtoto anyoa chinja? Wallahi mtoto hanyoi, bali akinyoa yuaregeshwa kwa kinyozi, akaambiwa kamnyoe vizuri. Wewe mzazi utoe shilingi 100, mtoto enda akanyolewe tena, au 150, 200 akanyolewe tena. Kwa sababu nani amesema? Wa kwanza ni rules ya nani? Ya skuli. Ya pili ni mwalimu na principal washamtoa mtoto. Angalia makosa tunayoyafanya leo. Siku za holiday hakuna shule, hakuna skuli. Twamwona mtoto yuanyoa chinja, mzazi akwambia asi skuli zimfungwa, ngoja zifunguliwe shekhe, ustadhi mwache mtoto naye kidogo. Tusahau rules ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale Mtume akituambia katika Qur'an, Mwenyezi Mungu akisema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume akizungumza si yeye, hatoi katika bali yake kitwa chake, illa wahyun yuha. Mtume akituambia alqaza'ul haram, kunyoa chinja ni haramu. Angalia skuli, akiambiwa huwezi kuteta na mwalimu, wewe mzazi kwa sami'na wa ata'na. Skuli tuko sami'na wa ata'na, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi alqaza'ul haramu tutaanza sasa. Maulama wengine nasema alqaza'ul haramu, hakuna kubishana. Kwa nini skuli ukiambiwa ufanye huku tuanze kupeana sababu? Angalia kusikitisha. Skuli ukiambiwa na Mr. Peter, si Mr, ni Prophet Peter. Ya, kwa sababu yule akikwambia ni sami'na wa ata'na. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mzazi akikwambia alqaza'ul haramu, vipi wewe useme ni holiday? Hapo shamfundisha mtoto kuwa skuli ndo ibada. Mtume Muhammad na maneno yake hayana nguvu. Ndo pale hata mwalimu akimwambia alqazaul haram, babangu ndo aninyoa ustadhi. Kwa hivyo mtume si bora, babangu ndo kiugizo chema. Na ikiwa baba ni kiugizo chema, tuko wapi kufata hadithi za mtume? Angalia, tuwapima watoto, tuwaonesha watoto dini si muhimu, lakini rules za skuli ni muhimu. Angalia twenda wapi, eh? Fa aina tadhhabuna. Kama wazazi, vipi mtoto utamwamsha alfajiri siku ya skuli aende skuli? Kabla skuli mwambie swali kwanza. Vipi skuli zimfungwa, mtoto ajua ni holiday, nitaswali wakati wowote ninaotaka. Je, ni sawa? Twamuonesha nini mtoto wetu? Ona makosa yako wapi? Ndio Saidina Luqman kwanza alijenga imani kwa mtoto wake, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, usifanye makosa. Jaribu uangalie haya makosa kututoa katika dini, makosa ambayo kwamba yatatupelekea kutoka katika dini, kumdharau mtume wetu na dini yetu, kudharau sheria za Mwenyezi Mungu. Ndio jambo la kwanza Saidina Luqman aliweka. Je, sisi zama zetu sheria ya kwanza ni nini? Sheria ya kwanza, usichelewe tuition, eh? Nimelipa holiday classes, eh? Sheria ya kwanza ngani? Ani holiday, mwache alale, mwache wakati, mwache apumzike siku za holiday. Basi kama kupumzika itwa holiday, si holy night. Day ni mchana, mwache alale mchana, si holiday. Night afanye ibada, hakuna holy night. Lakini tumeichukua mpaka watoto leo wafikiria kuwa madamu skuli hakuna ni ibada hakuna. Ndio leo tutaona yasikitisha wazee. Wallahi tuangalieni watoto walioko msikitini. Je, watoto wote waishi bondeni? Hasha wakalla. Hatujasema lazima waswali msikiti Nuru, lakini je, even a quarter waswali msikitini? Swala za faradhi ngapi watoto twawakosa? Kwa hivyo kama wazazi, masulia ya kwanza tumjenge mtoto imani. Ni kama kunyoa skuli hanyoi, basi na siku za holiday usikubali kumtia mtoto kwenda katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kumpelekea kuona skuli na Mungu skuli ni bora kuliko nini. Mtoto mwenyewe utamwona kwambia, ustadhi, si ni holiday, skuli zikifunguliwa tarehe 7 tarehe 6 siku zafunguliwa, basi mimi ustadhi nitanyoa ile Jumapili. Oh, kwa hivyo yule mtume pita pale aliyokuambia usije mpaka unyoe vizuri. Maana Mtume Muhammad kila siku zazungumza hadithi zake, aya za Mwenyezi Mungu zazungumza. Kwa hivyo tumjenge mtoto katika imani. La kwanza tumjenge katika imani. Ikiwa mtoto atajengeka kwa imani, tujue huyu mtoto ima we mzazi utakuwa uko ama hauko, huyu mtoto atakuwa katika malezi mazuri. Leo watoto hatujui saa ngapi waingia nyumbani, hatujui rafiki yake ni nani. We kama mzazi wajua mtoto wako rafiki yake ni nani? Hatujui. Wallahi sikitisha, hatujui. Ana marafiki wangapi wamjua mmoja tu? Wangapi ambao kwamba watoto wetu twawajua marafiki zake, aenda na nani, atembea na nani? Kwa hivyo ikiwa mtoto wewe kama mzazi huchukui jukumu lako, basi tutakuwa na masulia, na tujue kama sote tumekubali hadithi ya Mtume ya kuwa kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Tumalizie hadithi ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallama akitueleza kuwa katika uzito wa wewe kama mwenye kuchunga, wewe ambaye kwamba umepewa responsibility ya huyo mtoto. Angalia Mtume atutolea tahadhir tena nzito sana, akisema ya kuwa ma min abdin, hakuna katika mja yoyote. Kwa hivyo sote hatujasevu, eh? Hakuna katika mja yoyote yastar'ihi Allahu ra'iyatan, Mwenyezi Mungu atampatia uongozi katika watu au jambo lolote. Kwa hivyo hii imekusanya responsibility yoyote, ima uko kazini, uko kokote. Kwa sababu ya mada yetu nimechukua sisi wazazi katika majumba yetu tumepewa kuwa ni masulia yetu nani? Watoto wetu ndani ya nyumba. Angalia Mtume atueleza nini adhabu kubwa ambayo kwamba itatupata ikiwa tutazitupa hizi responsibility zetu, akisema ya kuwa yamutu yauma, siku ambayo kwamba atakufa, wa huwa ghashin, ilhali ya yeye amedhulumu kuchukua responsibility yake katika kile ambacho kwamba ameambiwa achukue responsibility. Ikiwa utakufa na umemnyima yule ambaye kwamba umepewa responsibility, umwangalie ni mtoto wako, yuaenda saa ngapi msikitini, yuafanya nini, lakini haina neno, ni holiday, mwache aende tu kama kuku. Ikifika usiku mwenyewe kuku, maana ikifika magharibi haambiwi arege bandani. Hata mbuzi pia ikifika magharibi utaona wenyewe wajua sasa magharibi, na hao ni wanyama. Kwa hivyo ikiwa sisi wazazi tumpewa masulia na hayo masulia hatutoyachukua, angalia adhabu Mwenyezi Mungu atuambia, asema kuwa illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo. Isipokuwa Mwenyezi Mungu atatuweka mbali na pepo. Kwa sababu nini? Amekupatia kama mzazi masulia, lakini hukuyatekelezea masulia yake. Si mama yuko? Mama yuko. Kazi ya mama kumwangalia mtoto, la, kazi yako wewe pia mzazi uliofanya bidii mtoto akatokea. Sote ni masulia. Ndio ile mmoja katika wazee akasema, si mzazi wa kike peke yake mwenye masulia. Wazungu wamekosea kule hospitali kwa maternity sehemu za mama kuzaa, mzazi pia angeitwa pa maternity. Maternity si sehemu za mama. Mbona kutia na wazazi wa kiume wakatuchukua akili zetu tukaona kila kitu sisi masulia ni kina mama, skuli kina mama waenda pala popote kwenye mitingi kina mama, sisi wazee tuko wapi? Kwa hivyo kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ma min 'abdin, tujue hakuna mja ambaye kwamba umpewa masulia. Na hapa pia nataka nikokoteze kitu. Tutaona wazee wengine wako safari, wameachia watoto wao mababu, wameachia watoto wao ndugu zao kuangalia. Usiseme haikuhusu. Shekhe, utakwenda kuulizwa kwa sababu ulichukua masulia wa yule mtoto. Kwa hivyo ikhwatul amajid, holiday haijaisha. Tuangalieni siku ya kiyama tutakumwambia nini Mwenyezi Mungu na watoto wetu. Wewe kama mzazi wa kiume, wewe kama mjomba, wewe kama ndugu mkubwa, tumefanya nini na watoto wetu siku ya kiyama? Tusije tukasema hatujui, kwa sababu ni siku ambayo kwamba yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi, we wakimbia, kila mmoja akimbizana. Unkuja kusimamisha mambo ya shekhe, unkwenda haji sana, umefunga sana, mwanao huyu. Suala la kwanza, babangu hukuniambia nende madrasa, siku za holiday hata Qur'ani haifunguliwi. Basi holiday mpaka Mungu kusomwa. Jamaa, holiday mpaka katika ibada. Swala ni holiday, amati alale atamka taswali. Swala pia ilikuwa ni holiday. Mpaka madrasa pia zimfungwa, Qur'ani pia ilikuwa ni holiday. Tufungeni mpaka madrasa zifunguliwe. Tuangalieni siku ya kiyama tutakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin.